Kimbilio letu, maana wewe ndio uhai wetu, wewe ndio pumzi yetu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Hatuwezi bila wewe, mfalme wa amani. Hatuwezi kuishi bila wewe, hatuwezi kutembea bila wewe. Maisha yetu, thamani yetu iko kwako, thamani ya maisha yetu iko kwako, e Bwana. Utakapotuacha maisha yetu hayana thamani. Ndio maana katika uelewa tulio nao tunataka tukuabudu leo, tunataka kukutukuza wewe, tunataka kukuishi wewe, tunataka kukutambua wewe, na katika kukutambua wewe tukakuabudu wewe, mfalme wa amani. Asante kwa rehema ambazo umetupatia asubuhi ya leo, kusogea machoni pako, kusogea katika nyumba yako, mfalme wa amani. Kwa rehema zako e Bwana, kwa rehema zako e mfalme wa amani, tunajinyenyekeza katika asubuhi ya leo, Mungu wa rehema, tunajinyenyekeza mbele zako katika nyumba yako e Bwana, ili tuweze kukuabudu katika roho na kweli, ili tuweze kukuhimidi wewe katika ufahamu uliotupatia. Riko shata ya mandira bazika taasa rekoti rimandira bosha kata inda rabosa riko shakataramanda. Katika kukuelewa ndipo tutaweza kukuabudu, katika kukufahamu ndipo tutaweza kukuabudu katika roho na kweli. Tusaidie Roho Mtakatifu kumfahamu Mungu ili tukaweze kumwabudu katika roho na kweli, maana wewe Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu utakayetusaidia kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana maneno yetu hayatoshi. Tunataka kutumia na roho zetu zikakuabudu wewe, tunataka kutumia na akili zetu zikakuabudu wewe, tunataka kutumia kila tulicho nacho kikakuabudu wewe. Rika shakata ya mandere bojakata aka zekota la mandire bojakata. Fungua fahamu ya mtu asubuhi ya leo akapate kujua kukuabudu wewe katika roho na kweli. Fungua ufahamu wa mtu asubuhi ya leo, fungua ufahamu wa baba yule, fungua ufahamu wa mama yule katika uelewa atakaokuwa nao, akautumia wewe kukuabudu kwa uaminifu kabisa. Rika shakata la mandere boja zakata ya mandira bozi kata ata rekori masinda na masheke keeke zakata raboza kata. Asante Roho Mtakatifu, maana uwepo wako uko mahali hapa, uwepo wako uko mahali hapa kutuhudumia, kushika fahamu zetu, kushika akili zetu, ili tunapoenda kusikiliza maneno yako tukapate kuyaelewa, na katika kukuelewa tukaweze kukuabudu katika kupitia neno hilo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rasika tayamandere boja kata rekosha kata la mandiro boza. Tuatamie e Roho Mtakatifu, tuatamie e Roho Mtakatifu, ili kikazaliwe kile ulichokusudia kwa neno tutakaenda kuachiwa siku ya leo, kikazaliwe katika jina la Yesu, kikazaliwe katika moyo wa mtu, kikazaliwe katika maisha ya mtu mmoja leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaondoe hali za ujuzi wetu na maarifa tulio nayo ya kidunia. E Bwana, tunakuja mbele zako kupokea maarifa yaliyo sahihi, maarifa yaliyo ya kweli, katika jina la Yesu. Rasika tarabonda rabozika taaka reko ya mandira baziko kohora bajaka taaka rasakata ya mandere boshe kekeriboja rasakata ya manda. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda, moyo wangu unakuadhimisha katika asubuhi ya leo, moyo wangu unakuadhimisha katika asubuhi ya leo e Bwana, moyo wangu unakuadhimisha e Mungu, kwa uelewa mdogo ulionipa kukuabudu wewe mfalme wa amani. Nami ninakuabudu kupitia madhabahu hii. Asante kwa neema ulionipa, asante kwa neema ulionipa kusimama katika madhabahu haya. Sio kwamba mimi nimestahili, ni neema yako ambayo imeniwezesha kusimama mahali hapa, katika jina la Yesu. Rakoshekerebozi kata ataraboza ribo shekekeribo shaka andaraboza rakoshekere.
Amen. Amen. Tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha kuwa nyumbani mwa Bwana. Wangapi tuna furaha kuwa nyumbani mwa Bwana? Nimefurahi kuwaona wote. Salimia jirani yako, weka karibu naye, mjulie hali, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amina. Mungu ni mwema, ametupa tena kibali kuingia katika nyumba yake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipatia tena kusimama katika madhabahu haya. Sio kwamba ni kawaida, ila ni neema yake ambayo inanipa kibali hiki. Lakini pia namshukuru pia pasta kwa nafasi aliyoitoa tena leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kitu kidogo kwa haraka. Tutaka tuangalie msingi wa neno, kitu kinaitwa msingi wa neno.
Msingi wa neno. Kwa nini tunataka tuangalie msingi wa neno? Tunataka tuangalie msingi wa neno ili kuwa na ule uelewa kwamba hakuna kinachoweza kufanyika nje ya neno. Tupate uelewa kwamba hakuna unachoweza kukifanya wewe kama mwanadamu nje ya neno la Mungu. Hilo ni jambo mojawapo ambalo linatufanya tutake kujua huu msingi wa neno unatusaidiaje. Kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote, ni lazima tuwe na neno. Sisi ambao tuko ndani ya Kristo. Neno ndio linatupa sisi ufunguo. Yaani ndio ufunguo wetu wa kutaka kufungulia chochote unachokitaka kwenye maisha na kufunga chochote ambacho tunataka kukifunga kwenye maisha. Ni neno ndio linatupa hiyo nafasi. Kwa ndio maana tunataka tuangalie huu msingi wa neno ni kitu gani na unatusaidiaje sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwa kuangalia maana ya neno ni nini. Neno la Mungu ni vitu vyovyote au ni kitu chochote ambacho Mungu amekisema. Kitu chochote ambacho Mungu amekisema, hilo ni neno lake. Kwa namna nyepesi naweza nikasema neno ni Biblia. Biblia ni neno la Mungu. Kwa sababu Biblia mle kumejaa yale yote ambayo Mungu aliyasema kupitia watumishi wake, kina Musa, kina Ibrahim wakati wa utumishi wao, lakini pia kupitia manabii wake. Kwa mfano kina Elia, kina Elisha, kina Yeremia. Mungu alikuwa akisema nao. Kwa yale alikuwa akisema nayo, yalipokuja kuwekwa kwenye Biblia, ile inakuwa ni neno la Mungu ambalo limetoka direct, japo lilipita kupitia mtu fulani. Lakini pia ni neno ambalo pia alituma kwa kutumia mitume. Mitume walipokuwa wanafanya ile kazi ya Mungu, Mungu alikuwa anaongea nao. Kwa kile alichokuwa anaongea na mitume, lile ni neno la Mungu, kwa sababu lilikuwa linatoka kwake direct ili kuja kutufikia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyepesi naweza kusema kwamba neno la Mungu ni maagizo au taratibu au sheria au ahadi au maonyo ambayo Mungu anakuwa ameachilia kwa kupitia aidha mitume, kwa kupitia manabii, kwa kupitia watumishi, lakini pia kwa kupitia Yesu Kristo mwenyewe alipokuja kwenye huduma, alipokuwa hapa duniani, kile Yesu alichokuwa anakiongea lile ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa naweza nikasema kwa lugha nyingine kwamba Biblia ni sauti ya Mungu ambayo imewekwa kwa namna ya maandishi. Kwamba Mungu alipokuwa anaongea, sasa sisi sasa tumeletewa kwa namna ya maandishi, ikawekwa kwenye maandishi. Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia waviandike, kwa sababu alikuwa anajua vitawasaidia, vitatusaidia hata sisi watu wa miaka hii. Pengine angekuwa tu anaongea akasema akiongea tu afu wasiandike, pengine wakati sisi tusingekuwa na hiyo Biblia, tusingekuwa na mwongozo Mungu alikuwa anaongea, alikuwa anawaambia vitu gani. Kwa walivyoviweka katika maandishi, ile ilikuwa ni sauti ya Mungu ambayo iliwekwa katika maandishi, ndio tukaja tukapata kitu kinaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia ni neno la Mungu. Ni vile vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa anavisema, alikuwa anaviagiza, alikuwa anatoa amri, alikuwa anatoa ahadi. Hilo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunaangalia kuhusu msingi wa neno. Tuangalie msingi maana yake nini? Msingi maana yake ni nini? Msingi ni kitu chochote kinachobeba kitu kingine, au ni kitu chochote kinachokaliwa na kitu kingine. Huo ni msingi. Tuchukulie tu mfano mwepesi wa nyumba. Nyumba inapojengwa, chini inaanza kuwa na msingi kwanza. Kwa ili uje uone huku uje uione au uone hili jengo limesimama hivi, chini kulikuwa kuna msingi. Kwa ule msingi ndio umebeba hili jengo. Huo ndio msingi, kwamba kitu chochote kinachobeba kitu kingine, huo ndio unaitwa msingi. Kuna kwenye upande wetu sasa sisi kama Wakristo, msingi wetu ni nini? Katika namna ya kiroho, msingi wetu sisi Wakristo ni neno la Mungu. Kwamba ni lazima neno la Mungu lianze ili litubebe sisi. Haleluya. Na sifa mojawapo ya msingi, tunasema kwamba msingi huwa ni wa lazima. Yaani lazima msingi uwepo. Ili nyumba isimame lazima msingi uwepo. Tusome kile kitabu cha Mathayo 7. Kitabu cha Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24.
7:24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ishia kwanza hapo. Kwa hapa tunaona kwamba huyu aliyeweza kujenga nyumba yake kwenye mwamba, kwenye msingi ulio imara, pepo zilipokuja hazikuweza kubomoa ile nyumba, kwa sababu msingi ulikuwa ni lazima ni uwepo. Msingi unasaidia kuweka uimara wa kitu. Kwa hiyo tunasema msingi ni wa lazima, kwa sababu unasaidia kuweka uimara wa kitu. Kitu kiwe imara ni lazima kianze na msingi kwanza. Endelea mstari inayofuata. 26 na 27 soma.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Na anguko lake likawa kubwa. Kwa sababu nini? Haikuwa na msingi. Kwa hiyo kitu chochote utakachokiweka bila msingi, ujue anguko likija, yani halitaangusha tu kwamba kwa upande au kwa ubavu. Yani anguko linakuwa kubwa kuliko unavyoweza kutarajia. Kwa maana ndivyo ambavyo hata maisha yetu ya Kristo tusipokaa katika msingi wa neno, likija anguko, yani ujue tumekupoteza kabisa. Ndio maana ni kwamba msingi ni wa lazima. Yaani hiyo ni sifa yake mojawapo kwamba msingi ni wa lazima. Yaani msingi lazima uwepo. Ili ukitaka kitu chako kiwe imara, lazima msingi uwepo. Ili uweze kutengeneza kile kitu kitakachokuja juu yake pale kiendelee kuwa imara na imara. Kwa hata kama ni dhoruba itakapokuja, haitaweza kuangusha, haitaweza kukusukuma sukuma, haitaweza kukupeleka kukuyumbisha yumbisha, kwa sababu utakuwa uko imara na umejengwa kwenye msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa nyingine ya msingi, tunasema msingi huwa hauonekani. Siku zote msingi hauonekani. Ni sawa na hii nyumba hapa imejengwa, tuambiwe nionyeshe msingi wake uko hapo, unaweza ukauona? Hatuwezi kuuona msingi. Huwa hauonekani. Nisome kitabu kile cha Waebrania 11 mstari wa 3.
Ebrania 11 mstari wa 3.
Waebrania 11 mstari wa 3.
Ebrania 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Amen. Kwa tunajua kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ukisema neno la Mungu hatuwezi kuliona, lakini liliumba vitu ambavyo sasa hivi tunaviona. Tunaviona. Ni sawa na msingi kwamba tunasema kwamba msingi wa nyumba ulishaanza kujengwa huko chini, lakini hapa tukisema tutafute hatuone, tunaona tu nyumba. Kwa hiyo tunakuwa tunaamini kwamba huko chini kuna msingi. Kwa ndio maana hata vitu vyote hapo vinavyoonekana duniani vinavyoonekana ni Mungu aliviumba kupitia neno. Tunaamini kwamba aliposema neno aliumba kitu. Kwa lile neno ndio lilikuwa msingi ambao kwa namna yoyote sisi hatuwezi kuona kwamba hivi neno linaonekanaje au likoje, linakuwaje. Yaani hiyo ni sifa yake, ni kwamba ni kitu ambacho hakionekani. Kwa sababu na sisi maisha yetu ni ya kiroho. Kwa hiyo vitu vyetu vyote vinajengwa katika hali ya kiroho. Na kujengwa kwetu katika hali ya kiroho ina maana litahitaji neno la Mungu ili liweze kujenga msingi wa maisha yetu. Kwa siku zote msingi huwezi kuuona. Mungu alipokuwa anatamka, alikuwa anatamka ndio vitu vinatokea. Lakini na maana asingetamka, asingekuwa katika ule msingi wa neno, vitu visingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ina maana hata sisi kwenye maisha yetu ya kiroho ni lazima tuwe na msingi. Huo msingi mtu anaweza akaona tu, mtu anaweza akawa tu anaona mafanikio yako, anaona tu jinsi unavyoendelea, lakini hajui kwamba ndani yako una msingi wa neno ambao ndio umesimamia, ambao ndio unakuweka imani. Hata unapokutana na changamoto hautikisiki tikisi au hausumbuliwi sumbuliwi, kwa sababu tayari unajua una msingi. Ndio maana sometimes mtu anaweza akwambia hivi, mbona hata ukiwa kuna hali ya huzuni, ukiwa kuna hali ya dhiki, mbona wewe siku zote unafurahi? Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wewe una msingi katika neno ambalo neno linajua kwamba siku zote neno linakupa furaha. Kwa hiyo haijalishi uko kwenye hali gani, haijalishi uko kwenye situation gani, lile neno linakuwa linaachia furaha wakati wote. Ni msingi ambao mtu mwingine hawezi kuona, lakini wewe unajua tayari nimeshajenga msingi wangu katika neno, na neno linaniambia siku zote nifurahi siku zote. Kwa hiyo natakiwa nifurahi siku zote. Kwa hiyo mtu mwingine sasa, yaani huyu hata umuuze vipi, huwezi kukuta amechukia, kwa sababu tayari huyo mtu ameshajenga msingi katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa nyingine ya msingi, msingi huwa hauvutii, yaani hauna mvuto, hauwezi kukuvutia. Yaani hapa mtu akija atavutiwa tu na hili jengo, lakini sio msingi uliojengwa chini. Yaani ni kitu ambacho hakikuvutii. Kwa hiyo ni sawa hata tukisema kwamba neno la Mungu ndio msingi wetu. Kuna namna ambayo inaweza isikuvutia hata kulisoma. Yaani unasema, yaani hivi unawezaje mtu kusoma chapter 3 kwa siku? Hivi inawezekanaje? Inawezekanaje? Kwa sababu ni kitu ambacho sio kwamba kinavutia kihivyo, ni mpaka mwenyewe uanze kujiforce kwamba ujiwekee sasa hapa ni lazima nisome, ni lazima nijenge msingi. Kwa Kwamba ili nyumba yangu iwe imara nisianze kuwa narekebisha rekebisha kila wakati, ni lazima nianze na msingi kwanza. Hata kama najua msingi unaweza ukawa ni una gharama, unakuingia vitu vingi, una material nyingi utahitaji, una vitu vingi vitahitaji, lakini lazima kwanza nianze na msingi ili nyumba yangu je iweze kuwa imara. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakivutii, ni kitu ambacho kinawakatisha wengi tamaa kuanza nacho. Ni sana mtoto unaposema kwamba anatakiwa kuanza shule ya msingi, mzazi anaanza akaona mpaka aanze darasa la kwanza kule mpaka afike darasa la saba. Kwani asianze tu kuanza form 1? Sasa mpeleke form 1 afu uone kama mtoto wako atarudi atakuwa anaweza hata kusoma. Sababu akifika kule form 1 lazima awe ameshajua kusoma sentensi, akipewa swali anaweza akasoma na akalielezea. Kwa hiyo maana lazima aanze akaanze kwanza kule kule chini. Ni kitu ambacho kinaonekana hapo kwamba hakivutii na kinachukua muda mrefu kujengeka. Kwa hiyo unaona kinakuwa hakivutii watu kukifanyia kazi, kuanza kukijenga, kwa sababu tunajua kwamba kinachukua muda mrefu. Kwa hiyo kinakuwa hakikuvutii. Kwa hiyo hata zile nani, kwa mfano hizo elimu za awali, mtu anaanza kusema yani mtoto mpaka aje amalize darasa la 7. Kweli, lakini kule ndiko anakoumba a, anaweza kusema a. Ndiko anakoweza kujua aha, moja inasema hivi na kwamba kuna namba 1 mpaka 10. Lakini ukianza kusema tu unamvusha akaenda kule form 1, atakuta wenzake wanasoma vizuri, wako vizuri, anajua herufi zote lakini hajui hata herufi moja. Kwa sababu tu umeona gharama kwamba nikianza kumwanzisha kule darasa kwanza mpaka atapoteza muda. Lakini hapana. Yaani hata kama kitu hakikuvutii, msingi ni lazima uwepo. Hata kama hakikuvutii, ni lazima kwanza uanze na msingi. Kwa ndivyo ilivyo hata neno la Mungu. Unapoona kwamba linakukatisha tamaa kwamba mimi siwezi kusoma, mimi yaani hata kumaliza tu sura moja kwa siku ni ngumu. It take time kwamba mpaka uje uweze kujua kwamba sasa natakiwa nijiforce. Jiforce, soma hivyo hata kama unaona unasoma huelewi, unaona tu yani mbona mimi sielewi elewi. Mbona hata nikisoma sikienjoy hiki kitu. Soma hivyo hivyo kwa sababu ndio msingi unapoanza kujenga. Kwenye msingi kuna maumivu. Kwa sababu ni kitu ambacho hakikuvutii kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sifa nyingine ya msingi, tunasema msingi huwa hautokei tu, ila unatengenezwa ili utokee. Kwa hiyo tukasema tu kwamba nitasubiri kwanza msingi ujitengeneze hapa afu nyumba ndo nianze kujenga nyumba. Huwezi ukasubiri hivyo. Hata Mungu naye akusubiri kwamba tu kwa sababu mimi si Mungu, kwa ngoja tu niache vitu vitajiumba wenyewe. Hapana. Alianza kwanza kutumia neno ambalo ndio msingi. Kwamba hakusema tu kwamba vitu vitajitokea wenyewe. Ilibidi kwanza atamke neno ndipo vitu vianze kutokea. Kwa hiyo hata wewe kwamba usije ukasema tu mimi bwana nitaanzaje kujenga kwenye msingi wa neno? Ngoja tu bwana hivyo nitakuwa nikisikia sikia hivyo kidogo kidogo ndio nitaanza kujijenga. Hapana. Natakiwa mwenyewe uchukue juhudi ya kuanza kujenga, kuhakikisha kwamba umejenga huo msingi mpaka umetokea. Hata kama unapata maumivu kiasi gani, endelea hivyo, jenga huo msingi. Kwa sababu ni vitu ambavyo ni kitu ambacho sio kwamba kinajitokeza tu chenyewe. Hapana. Lazima kinafanyiwa kazi kwanza, ndipo tutakuja kuona kwamba kweli huyu mtu alijenga msingi kabla ya kuanza kujenga nyumba. Ndio maana nyumba yake iko imara na imekaa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sasa maana ya msingi wa neno. Kwa kweli tumeona maana ya neno, alafu tumeona maana ya msingi na sifa zake. Tuangalie sasa msingi wa neno ni kitu gani? Msingi wa neno ni hali ya kuwa na mizizi katika neno la Mungu ili kukuwekea nanga ya kiroho. Ni hali ya kuwa na mizizi katika neno la Mungu ili kukuwekea nanga ya kiroho kwa ajili ya kustahimili changamoto zozote kwenye maisha yako, kama ni unapitia kitu chochote kwenye maisha yako, kwa inakuwa imekuwekea nanga. Kwa ni hali ya kuwa na mizizi katika neno la Mungu ili kukuwekea nanga ya kiroho kwa ajili ya kustahimili changamoto zote za kimaisha na kuweza kukufanikisha katika maisha yako kama Mkristo, na kuweza kukufanikisha katika maisha yako kama Mkristo. Naamini wote tumeipata vizuri. Ni hali ya kuwa na mizizi katika neno la Mungu ili kukuwekea nanga ya kiroho kwa ajili ya kustahimili changamoto zote za maisha na kuwa na mafanikio katika maisha yetu kama Wakristo tunapokuwa hapa duniani. Ninaposema nanga, jamani, wote tunaijua nanga, si ndio? Nanga ni kitu ambacho mara nyingi wao wanatumia kule watu wanaosafiri na meli, wakitaka kupaki meli kwa inasaidia kuweka usalama wa meli, kwamba meli wanapopaki meli wanashusha, kinakuwa kama kichuma fulani hivi kizito na kinakuwa kina mnyororo. Kwa wanapokishusha kule chini kinaenda kushika sehemu ambayo ile meli haiwezi kuondoshwa na maji tu bila Bila kusema kwamba sasa safari ndio inaanza, inatakiwa tuondoke. Kwa hiyo meli inakuwa imewekwa kwenye usalama. Ni mpaka atakaposema sasa hizi meli inatakiwa kuondoka. Kwa hiyo wataivuta tena ile nanga, watairudisha kwenye meli, then safari itaanza. Kwa hiyo maana ni kitu ambacho kinakushikilia sehemu, ni kwamba usiweze kumove mpaka wewe mwenyewe umeamua kumove. Hiyo ndio nanga. Kwa hiyo maana hata unapojenga, unapoweka mizizi ya neno la Mungu, inakuwa ni nanga yako ya kiroho. Kwamba hauwezi ukayumbishwa, hata dhoruba inapokuja hauwezi ukayumbishwa, kwa sababu tayari umeshajishikilia, uko katika usalama kwenye hiyo nanga ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kila eneo la maisha yetu lina mzizi wake katika neno la Mungu. Itategemea tu unataka uweke mizizi katika eneo gani. Pengine unataka uweke mizizi katika eneo la maombi, unataka kujua hiki katika nikitaka kuomba natakiwa nifanyeje ili niwe nadumu kwenye kuomba. Nikitaka kuwa nasoma neno natakiwa nifanyeje? Vitu vyote hivyo vipo katika neno la Mungu. Ni wewe tu kuanza kujitengenezea nidhamu ya kuanza sasa kusoma neno la Mungu ili likufumbue. Na sasa nataka kufanikiwa. Neno la Mungu limesema nini kuhusu kufanikiwa? Kwa ukiendelea kusoma na kusoma kuhusu kufanikiwa kwenye neno la Mungu, litakujengea msingi kiasi kwamba mtu akija kukushauri hiki, wewe unakuja tu kulipima na neno la Mungu. Alafu unakuja unasema mbona hiki hakiendani na neno liliposema, unaachana nacho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na mzizi katika neno la Mungu, na maana unakuwa huwezi kuyumbishwa, kwa sababu hiyo inakuwa ndio nanga yako ya kiroho. Inakuwa ni nanga yako ya kiroho. Sasa kwa nini sisi Wakristo tunahitaji kuwa na msingi wa neno la Mungu? Tuangalie tu vitu viwili hapo kwa haraka haraka. Kwa nini tunahitaji kuwa na msingi? Au kwa nini msingi yaani tunatakiwa nyumba ili ijengwe lazima ianze kuwa na msingi. Sasa sisi kama Wakristo, kwa nini tunatakiwa kuwa na msingi wa neno la Mungu? Jambo la kwanza, sisi ni hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu la Mungu. Kama ni hekalu, lazima tuwe na msingi ili ile hekalu liweze kukaa vizuri. Nisomee kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 5.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 tasoma: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwenye nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa tumejengwa muwe nyumba ya Roho. Sisi ni nyumba ya Roho. Kwa kama ni nyumba, nyumba lazima iwe na msingi. Tumeshaona sifa ya msingi ni ile kwamba ni msingi ni wa lazima. Kwa maana na sisi kama Wakristo ni lazima tuwe na msingi ambao uko katika neno la Mungu. Yaani hiyo ni lazima. Yaani wewe unataka kwa sababu tayari wewe umeambiwa wewe ni nyumba ya Roho, wewe ni hekalu. Kwa maana ni lazima ukae katika msingi ili uweze kuwa imara, ili usiende kuyumbishwa na vitu vya maisha vinavyoendelea. Nisome tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3
Sura ya 3 mstari wa 16.
mstari wa 16. Tasoma: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Sisi ni hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu. Kwa kama kila jengo tunapoliona hapa tunasema kwamba ni lazima linahitaji msingi, ndivyo hata sisi katika maisha yetu ya Kristo, kwa sababu tayari tumeshaambiwa ni hekalu na ni nyumba ya Roho. Kwa hiyo ina maana pia na sisi ni lazima tuwe na msingi. Ni lazima tuwe na msingi ili tuweze kulibeba hilo hekalu, ile hekalu liweze kubebwa na ule msingi wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu neno ndio msingi wetu. Yaani huo ndio msingi tuliopewa. Kwa hamna namna tunaweza tukakwepa kwamba nitafute msingi wangu nao utaki. Sisi kama Wakristo tumeshapewa kwamba msingi wetu ni neno. Kwa hatuna option ya kusema kwamba nitatafuta namna nyingine ya kuweka msingi ili niwe imara. Hapana, ni lazima tukae katika neno, ndio msingi wetu. Soma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3
Wakorintho wa kwanza sura ya 3
mstari wa 11.
mstari wa 11 tutasoma: Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Hakuna msingi mwingine ambao mtu mwingine anaweza akauanzisha, kwa sababu tumeshapewa msingi ambao ni Yesu Kristo. Yesu ni neno. Kwa hamna namna ambayo tunaweza tukakwepa kwamba tunataka kujenga kwenye kitu kingine tofauti na neno la Mungu. Huo ndio msingi wetu sisi kama Wakristo. Kwa sababu ya kwanza sisi kwa sababu ni hekalu, lakini sababu ya pili ni kwa sababu sisi tumepewa msingi ambao tumeshaambiwa kwamba ni neno la Mungu. Kwa hatuna namna ya kusema kwamba kuna mtu mwingine ametengeneza msingi mwingine kwa tukakaa kwenye ule msingi. Hapana. Msingi tuliopewa sisi ni msingi wa Yesu Kristo, kukaa katika Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndio neno lenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Amina. Leo tuko darasani kidogo jamani. Kwa hiyo msishangae. Tuangalie historia ya Biblia. Mwingine anaweza kuanza kwanza, tunaanza kurudi kwenye historia tena. Lakini hivyo hivyo Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Itamsaidia mtu. Kuna mwingine hata hajui. Wewe kama unajua usitaki kusema mimi hicho nakijua. Mwambie Roho Mtakatifu na mimi kwenye hicho naomba nikijue kitu kingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuangalie historia ya Biblia. Kwa tutaangalia mambo kadhaa katika historia ya Biblia. Cha kwanza, tuangalie kwanza lugha iliyotumika kuandika Biblia. Lugha iliyotumika kuandika Biblia. Kule mwanzo tumeshasema Biblia ndio neno la Mungu, ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo unaposema Biblia, wewe jua kwamba naongelea kuhusu neno la Mungu. Kwa neno la Mungu lilitumiwa lugha gani kuandika? Biblia ilitumika kuandika kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza ni ya Kiebrania, ambayo hii ilitumika sana kuandika Agano la Kale. Kwa sehemu ya Agano la Kale yote imeandikwa kwa kutumia lugha ya Kiebrania. Lakini pia kuna lugha ya Kigiriki ambayo hii ilitumika kuandika Agano Jipya. Kwa Agano Jipya lote limeandikwa kwa lugha ya nini? Ya Kigiriki. Kuna lugha nyingine inaitwa ya Kiraumu au wenyewe wanaita Aramaic kwa Kiingereza. Yenyewe ilitumika kuandika sehemu tu ya Agano Jipya. Na ni vitabu viwili tu ambavyo viliweza kutambulika kwamba vimetumiwa hiyo lugha. Kitabu cha Ezra kilionekana kimeandikwa kwa hiyo lugha ya Kiaramu. Inaitwa lugha ya Kiaramu. Asili yake ni kule Syria, ni lugha ya watu wa Syria. Kwa hiyo ilitumika kuandika baadhi ya vitabu katika Agano la Kale, ambacho ni kitabu cha Ezra sura ya 4 mpaka ya 8. Hayo ndio maeneo ambayo yalionekana kwamba yakakuta kwamba hiyo lugha ndio imeandikwa katika hizo sura. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni portion ndogo sana ambayo ilitumika kuandika hii lugha. Lakini pia kitabu cha Daniel pia kilionekana kwamba kimeandikwa kuanzia ile sura ya 2 mpaka ya 10, na yenyewe ilitumika hii lugha ya Kiaramu kuandika kitabu cha Daniel kuanzia sura ya 2 mpaka ya 10. Kwa ndio maana tunasema kwamba Biblia ina lugha tatu, lakini zilizotumika kwa upana zaidi ni hiyo ya Kiebrania na ya Kigiriki. Hii ya Kiaramu imetumika kwa sehemu ndogo sana kuandika kwenye vitabu vya Agano la Kale, ambacho ndio hicho Ezra pamoja na Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitu kingine, nyenzo zilizotumiwa kuandika Biblia. Nyenzo zilizotumika kuandika Biblia. Nyenzo ya kwanza ilikuwa ni mawe. Mawe yalitumika kuandika Biblia. Nisome kitabu cha Kutoka 24:12.
Kutoka 24:12. Soma. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Kwa mawe yalitumika. Kuna hizo mawe ziliandikwa, ndio zile amri 10 ziliandikwa kwenye yale mawe, ambazo ndio hizo leo tunazisoma kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye kitabu cha Kumbukumbu pia. Tunaona zile amri ziliandikwa kwenye mawe. Ilikuwa ndio kitu ambacho kilitumika kwa nyakati hizo kuandika neno la Mungu. Lakini pia ukisoma hata kitabu cha Kutoka hiyo, nisomee 31 mstari wa 18.
Kutoka 31 mstari wa 18 tasoma.
31 mstari wa 18.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Mbao mbili za mawe ambayo Mungu mwenyewe alitumia kuandika. Chanda cha Mungu, yani mkono wa Mungu ndio ulitumika kuandika kwenye hizo mbao mbili za mawe. Kwa mawe yalitumika kuandika neno la Mungu. Lakini pia kitabu kile cha Kutoka hiyo hiyo 34 mstari wa kwanza, kwa mnaoandika mnaweza mkaandika. Nisomee na hiyo 34 mstari wa kwanza.
Kutoka 34 mstari wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja.
Kwa hapa ni mara ya pili ambapo Mungu alimuita Musa tena baada ya kuwa amevunja zile mbao alipokuta wana wa Israeli wamejichongea sanamu. Kwa Musa akapata hasira akavunja zile mbao. Kwa sasa hapa Mungu akampa agizo sasa yeye mwenyewe atengeneze sasa kwanza mbao za mawe afu apande nazo kule juu ili Mungu tena akaandike zile amri alizompa mara ya kwanza. Kwa tunaona kwa mawe ilitumika pia kwa sehemu kubwa kuandika neno la Mungu. Pengine ndio kifaa kilichokuwepo kwa nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nyenzo ya pili iliyotumika ni karatasi. Karatasi au wenyewe wanaita papyrus. Some kile kitabu cha Yohana wa pili
Yohana wa pili
sura ya kwanza mstari wa 12.
tasoma. Kwa kuwa ninayo mambo mengi sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino, lakini nataraji kuja kwenu na kusema nanyi uso kwa uso, ili furaha yetu iwe imetimizwa.
Kwa pia tunaona hapo karatasi ilitumika kuandika. Akasema nina mambo mengi ya kuandika lakini sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino. Nataka nije mwenyewe huko tuyazungumze. Kwa tunaona pia karatasi ilitumika kuandika neno la Mungu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 5:1, Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Kitabu siku zote tunajua ndani yake kina karatasi, si ndio? Kwa kama aliandika kitabu, aliona kitabu, ina maana ndani yake kuna karatasi ambazo zilitumika kuandika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia aina nyingine ni ngozi. Ngozi ilitumika kuandika neno la Mungu, au wenyewe wanaitwa parchment. Parchment. Neno la Mungu lilitumika kuandika kwa kupitia ngozi. Soma kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Utamuona hapo Paulo.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13 tasoma. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Tiroa, ujapo ulilete, na vile vitabu, hasa vile vya ngozi.
Vile vitabu hasa vile vya ngozi. Kwa hiyo maana kuna vitabu vya ambavyo vimeandikwa kwa staili nyingine, lakini akaenda akawa specific kabisa, nataka vile vya ngozi. Ndipo na kwa maana ngozi nayo ilitumika kuandika neno la Mungu. Kuandika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia chuma cha dhahabu pia kilitumika kuandika neno la Mungu. Nisome kitabu cha Kutoka 28.
Kutoka 28
Kutoka 28 mstari wa 36.
mstari wa 36 nitasoma. Nawe fanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa machoro ya muhuri mtakatifu kwa Bwana.
Nawe fanya bamba la dhahabu. Hii bamba ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza imeandika plates. Kwa ni kama ni kitu fulani ambacho kilikuwa bamba lakini ilikuwa inatengenezwa kwa dhahabu. Sio vile vyuma vingine vile unasema vyuma chakavu chakavu. Ilikuwa yenyewe ilikuwa ni chuma cha dhahabu ndio kilitumika pia kuandika neno la Mungu au maagizo ambayo Mungu alikuwa anaachilia kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tumeshaona kulikuwa kuna nyenzo ya mawe, kulikuwa kuna nyenzo ya karatasi, kulikuwa kuna nyenzo ya ngozi, lakini pia chuma cha dhahabu. Vyote hivi vilitumika kuandikia neno la Mungu. Tuangalie yaliyomo katika Biblia. Tukisema yaliyomo jamani, tunaelewa maana Kiswahili na chenyewe kina content zilizopo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaona Biblia ina agano la kale na ina agano jipya. Ina agano la kale na ina agano jipya. Ili agano la kale lina vitabu 39. Vitabu vingapi jamani? 39. Ndio vile watu walikuwa wanatuimbia pale Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi. Wapo unaweza kujua kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Vitabu 39. Kwa mtoto aliweza kuimba vyote vitabu 39. Sasa sijui mwenzangu hapa tukikwambia utuimbie utatuimbia vingapi? Au ndio utaanza Mwanzo afu utaenda Malaki, utaenda nani, utachanganya nyakati na nini? Nikwambia uvipange kama vilivyotakiwa, utaweza kuvipanga? Watoto walituonyesha siku ile kwenye ibada yao. Waliweza kusoma kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Vitabu 39. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sisi tunataka tupate changamoto. Tunaweza kukutana na mtu barabarani akakupa changamoto. Wewe unasema ni Mkristo, hebu niambie nisomee vitabu hata 10. Ataanza kuvitafuta hivi kipi kinaanza, ukachanganya kitabu cha Agano la Jipya na la Kale ukavichanganya humo. Yeye akakwambia nataka vya Agano la Kale.
Anakujaribu tu. Kuna wengine huko mtaani watu wanajua Biblia iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Agano la Kale lina vitabu 39, lakini pia lina sura 926. Lina sura 926. Hilo ni Agano la Kale. Agano Jipya lina vitabu 27. Kwa maana kuanzia kile kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo, ukihesabu pale vyote vinakupa vitabu 27. Lakini pia lina sura 260. Lina sura 260. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kwa unaweza Biblia kwa ujumla sasa ina vitabu 66, lakini pia ina sura 1186. Sura 1186. Kwa hapo unaweza ukajikuta ukaanza hata kupanga mpangilio wako wa kusoma Biblia, ukishajua Biblia ina vitabu ina sura 1186. Kwa mwaka naweza nikasoma kila siku, natakiwa nisome vitabu vingapi vingapi ili nimalize sura zote kwa mwaka. Kwanza ukapigia hapo ukagawanya kwa 365 hapo ukapata natakiwa nisome okay vitabu vitatu vitatu, labda siku nyingine natakiwa niongeze vinne. Sababu ukipiga vitatu vitatu huwezi, utajikuta mwaka umeisha bado hujavimaliza. Kwa hiyo kuna siku nyingine unatakiwa usome sura 4 4, kuna siku nyingine unasoma sura 3 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina sura 1186. Lakini pia hivi vitabu vyote vya Agano Jipya na la Kale vyote viliandikwa na waandishi zaidi ya 40. Waandishi zaidi ya 40 ambao walitokea kwenye background tofauti tofauti. Na sio kwamba walikutana kusema sasa tunaanza kuandika Biblia. Hapana, kila mtu aliandika kwa wakati wake ambao Mungu alikuwa anamsemesha. Kwa waandishi zaidi ya 40 walihusika kuandika Biblia kulingana na Mungu jinsi alivyokuwa anawasemesha. Kulikuwa kuna mitume, kulikuwa kuna wafalme, kulikuwa kuna manabii, kulikuwa kuna watumishi ambao Mungu alikuwa anatumika nao. Kwa wote hao walitumika kuandika Biblia katika nyakati tofauti tofauti. Naamini tunaenda pamoja jamani. Tuangalie sasa vigezo vilivyotumika kuweka majina katika vitabu vya Biblia. Kwamba tunaona sababu kitabu kiliitwa Mwanzo. Kwa nini kiliitwa Mwanzo? Au kimeitwa Mathayo. Kwa nini kiliwekwa Mathayo? Kuna vigezo ambavyo walikuwa wanavitumia mpaka wanakuja kupata hayo majina. Kuna vigezo ambavyo vilikuwa vinatumika. Kigezo cha kwanza ni mwandishi. Mwandishi aliyoandika hicho kitabu. Na hapa katika swala la uandishi walikuwa wanaangalia hivi aliyeandika alikuwa ni mtume au alikuwa ni mwanafunzi wa mitume. Kwa ndio maana unaweza kukuta kuna wengine wameandika, kwa mfano kina Petro. Petro alikuwa mtume, ndio maana vitabu vyake alivyoandikwa vimeandikwa kuna Petro wa kwanza, Petro wa pili. Sababu aliviandika yeye. Kwa akasema hilo basi hilo jina linafaa. Yeye ndo aliyeandika. Weka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mitume walipewa heshima ambayo Yesu aliiacha ndani yao, kwa sababu Yesu aliwapa mamlaka. Alipoondoka aliwapa mamlaka ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Na alipoacha ile mamlaka kwa watu wale waliobaki walikuwa wanajua huyu Petro ameandika kitabu na Mungu aliacha mamlaka. Kwa ile mamlaka walikuwa wanaona huyu kitu atakachosema lazima alisema kitu sawa sawa na Yesu ambacho angeweza kusema wakati huo angekuwepo. Kwa hiyo walikuwa wanawapa ile heshima kwamba kama amesema hiki ni lazima kimetoka kwa Yesu. Yesu ndo alichokuwa anakifanya. Ndivyo maisha ya Yesu alivyokuwa anaishi. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia, walikuwa wanawaheshimu sana mitume. Wakiona mtume ndo ameandika hiki kitabu, wanapimisha na vile Yesu, matendo ya Yesu alivyokuwa anafanya. Wanasema okay, huyu sawa, hiki alichokisema ni sawa. Kwa hiyo wanasema okay, hiki kitabu kiitwe Petro au hiki kitabu kiitwe Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa wanapewa majina kulingana na nani amekiandika hicho kitabu. Kwa sababu unaweza kukuta mwingine ameandika, sio hakuwa mtume, lakini alikuwa anafuatana na mitume. Pengine alikuwa chini ya mtume. Mfano Mathayo na Yohana wote walikuwa mitume. Tunaona wameandika vitabu, kuna kitabu cha Mathayo, kuna kitabu kile cha Yohana, wameandika hivyo vitabu. Walipewa kwa sababu waliona hao walikuwa ni mitume, tena walikuwa watu wale wa karibu na Yesu. Kwa akasema sasa tuvineme hivyo vitabu, tuviweke majina yake vitu. Huyu Mathayo alichoandika Mathayo kiwe Mathayo, alichoandika Yohana kiwe Yohana. Lakini kwa mfano Luka hakuwa mtume, ila alionekana kuwa mshauri wa Paulo. Alikuwa chini ya Paulo. Kwa alivyoona okay, kama alikuwa chini ya Paulo lazima naye alikuwa anaendana na sawa vile vitu ambavyo Paulo alikuwa anaongea. Kwa alivyoandika kitabu wakampa, wakasema hiki kitabu kiitwe Luka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nyenzo ya pili iliyotumika Kigezo cha pili kilichotumika ilikuwa ni kutambuliwa na makanisa au kukubalika na makanisa. Hii ilikuwa ni kama makanisa yale ambayo yalikuwa yenye mamlaka wakati huo. Kwa mfano kama bado tuchukulia sasa hizi makanisa ambayo tunajua kwamba sasa haya ni makanisa yenye mamlaka ambayo yakisema kitu lazima makanisa mengine yatafuata. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa wakati huo, kwamba kuna makanisa ambayo yalikuwa na mamlaka kiasi kwamba wakisema kwamba hiki kitabu kiitwe Yohana. Kwa wanajikuta kama makanisa hayo yenye mamlaka yote wamekubaliana kwamba hiki kitabu kiitwe Yohana, basi kitaitwa Yohana, kwa sababu makanisa mengi wale waumini wengine wote wa makanisa tofauti tofauti watakubali, kwa sababu tayari wale wenye mamlaka au wenye nguvu ya kusema kwamba hiki kiitwe hiki wameshakubali, kwa basi na sisi tunakubali. Kwa hiyo inakuwa inapata nguvu kubwa ya ile jina kuweza kuendelea kuwekwa pale kwa sababu tu ya makanisa kwamba imekubali kwamba kanisa hili limekubali hiki kitabu kiitwe labda Waefeso. Kwa hiyo wote wanakubali, okay, sawa, kitaitwa kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia aina nyingine iliyotumika hapa ni maudhui ya kitabu. Kitabu kilikuwa kinaongelea vitu gani? Kwa walikuwa wanaangalia kitabu kilikuwa kinaongelea nini, alafu wanakipa jina kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaongelewa. Kwa mfano Mwanzo. Mwanzo ilikuwa inaelezewa mwanzo wa ulimwengu na historia ya mwanadamu. Kwa akasema hiki kitabu tukiite Mwanzo hivyo hivyo, kulingana na maudhui yake ulipokuwa ukisoma unaona kila kitu jinsi mwanzo wake ulivyoanza, ulimwengu ulianzaje, mwanadamu naye chimbo lake lilitokea wapi. Kwa hiyo hapa kila kitu ni mwanzo wa dunia jinsi ulivyoanza na mwanzo wa mwanadamu jinsi alivyoanza. Okay, hiki kitabu kitaitwa Mwanzo. Kwa hiyo wanaangalia kusoma hiki kitabu kina maudhui hii, wanakipa jina sawa sawa na maudhui ya kile kitabu au mada iliyokuwa inaongelea kwenye kile kitabu. Ukiangalia Kutoka pia ilikuwa unaona hiki kitabu kwa sababu wana wa Misri walitolewa kutoka Misri kwenda kupelekwa kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiki kitabu tukiite Kutoka kwa sababu ya nini? Ilikuwa ni hatua ya wana wa Israeli kutolewa kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kikaitwa Kutoka. Haleluya. Ukiangalia kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume kiliwekwa kwa sababu walikuwa wanaangalia matendo ya wale mitume walikuwa wanafanya baada ya Yesu kuondoka. Baada ya Yesu kuondoka na Roho Mtakatifu alipojaa ndani yao, yale matendo ambayo wale mitume waliendelea kuyafanya, kwa wakajikuta hiki kitabu ngoja tukiite Matendo ya Mitume, kwa sababu kinaelezea matendo ambayo mitume waliyafanya wakati Yesu alipoondoka hapa duniani na alipoachia ile mamlaka kwamba Roho Mtakatifu yuko juu yao, wakaweza kwenda kuwa mashahidi katika Yerusalemu, wakaenda kuwa mashahidi katika Yudea, wakaenda kuwa mashahidi katika eneo lote. Kwa wakajikuta hapa hiki kitabu tukiite Matendo ya Mitume, kwa sababu kinatuonyesha matendo ambayo mitume wa Yesu waliyafanya wakati Yesu ameondoka. Lakini vitabu vingine, kwa mfano kitabu cha Samuel pengine au Rutu, ambavyo vimebeba pia majina ya watu, au kina Ayubu, vilikuwa vinaongelea habari zao wenyewe, habari za hao watu. Kwa mfano Samuel tangu kuzaliwa, huduma yake alifanyaje, aliendaje, alishije, yani kinamuelezea yote kama alikuwa hiki kitabu mbona kinamuelezea tu Samuel, basi tumweke Samuel, tuweke Samuel wa kwanza, tuweke na Samuel wa pili, sababu kinaelezea maisha ya Samuel yote tangu kuzaliwa mpaka alipoenda kumaliza ile huduma yake aliyotakiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kina Ruthu, kina Ayubu pia ndio kinaongelewa maisha yao, walivyoishi, waliishije kwenye familia zao, waliishi vipi katika kujali familia, kama Ruthu alivyoolewa kule, mumewe alivyokufa, aliwezaje kuhandle ile hali ya kwamba mume amekufa. Kwa sasa nirudi kwetu, akasema hapa ngoja tu mimi nabaki hapa na mkwe wangu, mimi popote atakapoenda na mimi nitaenda, atakayekuwa Mungu wake na mimi nitakuwa Mungu wake. Kwa kuona hapa ni kitu ambacho kinamuongelea Ruthu, tumweke Ruthu, ndio kiwe kitabu cha Ruthu, sababu yeye ndo aliyejaa story yake yote imejaa pale. Haleluya. Kwa hivyo ndivyo ambavyo majina ya vitabu yaliweza kutokea kwa kuangalia maudhui ya kitabu husika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia vitabu vilivyoandikwa kwa namna ya barua pia. Kuna vitabu vilivyoandikwa kwa namna ya barua. Hivi majina yake yalitokana kutokana na yule anaenda kuipokea ile barua. Walikuwa wanaangalia. Kuna barua zilizoandikwa kwenye makanisa, kuna barua ambazo ziliandikwa kwenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo walikuwa wanaweka yule jina la yule mpokeaji ndio inakuwa jina la kitabu. Kwa mfano barua zilizoandikwa zile Wakorintho wa kwanza, sijui Wakorintho wa pili, zilikuwa zinaandikwa kwenda kwenye makanisa ya Korinto. Kwa hiyo ndio maana wakayapa jina kitabu cha kikawa kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kuna Wakorintho wa pili, kwa sababu ni barua ambazo Paulo aliziandika kwenye kanisa la Korinto. Au Warumi, ni barua pia iliyoandikwa kwenye kanisa la Rumi. Kwa akasema basi kitabu kitaitwa Warumi. Kitabu cha Timotheo, hii ni barua ambayo ilikuwa inaenda kwa Timotheo yeye mwenyewe, kwa sababu ya kipindi hicho alikuwa ni kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo barua ilikuwa inamuelekea yeye kama kiongozi, kumpa afanye nini kwa ajili ya kuliongoza kanisa.
Kwa akasema hiki barua ilikuwa imeenda straight kwa ajili ya Timotheo. Kwa hiyo tutaita hiki kitabu kitaitwa Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda pamoja watumishi. Naamini unapata kitu. Hata ukiulizwa huko nje unakuwa una ujasiri wa kutetea kile kilichopo kwenye Biblia au wa kukitetea. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa tuangalie kwa haraka haraka uthibitisho kuwa Biblia ni neno la Mungu. Tuangalie uthibitisho kuwa Biblia ni neno la Mungu. Kuna uthibitisho wa ndani ndani ya Biblia yenyewe na kuna uthibitisho wa nje. Naomba hapa niende haraka haraka kwa sababu ya muda, mistari mingine nitakuwa na hapa mtaenda kuisoma. Katika uthibitisho wa ndani utasoma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 na Waebrania 4:12. Katika uthibitisho wa ndani tunaona kwamba Biblia inathibitika kuwa neno la Mungu kutokana na ule umoja uliokuwa nao. Hapo nyuma nimesema kwamba Biblia hiyo iliandikwa na waandishi zaidi ya 40, na kila mmoja alitoka kwenye background yake na kila mmoja aliandika kwa wakati wake, lakini wote mwisho wa siku waliweza kuandika kitu hiki kimoja, waliweza kumiti ile kusudi moja tu la kuandika neno la Mungu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba neno la Mungu halikuwa na mivutano, kwamba huyu kasema hiki afu mwingine kaja akasema hiki. Wote wamejikuta wanasema kitu kimoja, hata kama ni kwa staili tofauti, lakini wote wakalenga kitu kimoja. Kwa hiyo haikujalisha kwamba ilikuwa na waandishi wengi kiasi gani na waliandika kwa njia tofauti au kwa nyakati tofauti, lakini wote waliweza kulenga kitu kimoja. Tunaona kabisa kwamba Biblia ina vitabu 66, lakini waandishi pia walikuwa ni wengi. Kwa hiyo hicho kitu haikujalisha, bado kilikuwa kiliendelea kuweka ule umoja wa ile Biblia kuwa imegusa tu kile kitu kimoja ambacho Mungu alikuwa amekitarget kwamba watu neno liwafikie na litakapofikiwa liwe la kuwakomboa, la kuwasaidia katika changamoto wanazozipitia, la kwenda kuwa msingi kwenye maisha yao katika maeneo yote ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Biblia bado iliendelea kubaki kuwa ni kitabu kimoja, kuanzia kusoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, huwezi ukakutana na contradiction yoyote hapo katikati. Kwa hiyo ni kithibitisho cha kwamba hapa ni Mungu tu mwenyewe ndiye alikuwa involved kuandika hiyo Biblia, au wengine walitumika tu. Kwa Roho Mtakatifu mwenyewe alikuwa akisema na huyu, anaongea na huyu, anaongea naye, amemaliza, anaenda kwa mwingine, lakini anaongea kitu kimoja kwa sababu ni mtu mmoja alikuwa anatoa maelekezo au alikuwa anatoa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni uthibitisho ambao ulikuwa ni ndani ya Biblia yenyewe. Tuangalie uthibitisho wa nje. Katika uthibitisho wa nje tunaangalia utunzwaji wa Biblia au utunzwaji wa neno la Mungu, kwamba tunaona hakukuwa na kuchakaa, neno halichakai. Yaani ukilisoma leo, ukilisoma na kesho unaona kitu yani unaona kinazidi kuwa kipya. Vitabu vile vya Musa, vile vitabu vitano vya mwanzo, inasemekana kwamba viliandikwa miaka 3000 iliyopita. Na kitabu kile cha Ufunuo kiliandikwa miaka 1700 iliyopita. Lakini bado unaona kabisa hakuna kuchakaa. Neno bado liko jipya. Yaani ukilisoma leo utafikiri limeandikwa leo. Na kesho ukilisoma utafikiri limeandikwa hiyo kesho. Kwa kila siku yani neno halichakai. Tofauti na ukichukua kitabu kilichoandikwa miaka 3000 iliyopita kwa nyakati hizo, ukisoma saizi unaweza kuona usipate maana kwa sababu kiliandikwa kwa nyakati za kipindi kile. Kwa kilisema vitu vya kipindi kile, ukisoma wewe saizi hakitakusaidia. Lakini neno ambalo liliandikwa kwa zaidi ya miaka 3000 huko, leo ukilisoma linaweza kukusaidia na linaweza likakuonyesha vitu vya maisha yako kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kusema kwamba neno ni Biblia, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tunaona kwamba chapisho la kwanza la Biblia lilifanyika karne ya 15 na mtu mmoja anaitwa Gutenberg, ambaye ndio alikuwa ni mvumbuzi wa kwanza wa niseme hizi printer, sio kwa Kiswahili tunaziita. Alikuwa ni mvumbuzi wa kwanza wa printer ambazo akaweza kuchapisha nakala za kwanza kabisa za Biblia. Aliweza kuchapisha nakala 300. Ndio ilikuwa mwanzo wa Biblia kuanza kupata zile hard copy. Karne ya 15 huko. Lakini mpaka leo tunatumia Biblia. Bado haichakai. Neno halichakai, wakati wote liko, yani kila siku lina uhai. Kwa hapo inakuthibitisha kabisa kwamba yani huyu ni Mungu mwenyewe anazidi kuweka uhai katika neno lako kila siku ili usiweze kuona kwamba limechakaa. Kwa hiyo ina maana linatunzika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kitu cha pili kinachokuthibitisha kwamba hiki Biblia ni neno la Mungu katika upande wa mauzo ya Biblia na usambaaji wake. Tunasema kwamba zaidi ya nakala 200 kuchapishwa kwa dakika moja ndani ya masaa 8 kwa siku.
Niambie, nakala 200 zinachapishwa ndani ya dakika moja kwa muda wa masaa 8 kwa siku. Kwa hapo unaweza kuona kwa siku Biblia inachapishwa nakala ngapi, ambacho yani hata kwenye vitabu, hata kama ni mtu ambaye ni famous sana kwenye uandishi hawezi kufikia hiyo record ya kuchapisha vitabu vya idadi ya kiasi hicho kwa dakika. Lakini pia mauzo yake ni zaidi, tunasema ya nakala 8,000, 80,000, sorry, 80,000, sorry, 80,000 kwa siku. Kwa siku Biblia inauzika nakala zaidi ya 80,000 mauzo yake. Lakini pia mzunguko wake imeweza kusambaa ulimwenguni kote. Yaani Biblia ni kitabu ambacho kimeweza kusambaa ulimwenguni kote. Sijui utaenda wapi ukose Biblia. Yaani utaikuta tu, hata kama ni kwa lugha ambayo wewe huielewi, lakini ujue Biblia ipo. Yaani utaikuta. Haleluya. Kwa hiyo ni uthibitisho kabisa tosha wa kusema kwamba hiki Biblia ni neno la Mungu. Lakini pia jambo la tatu ni tafsiri ya lugha. Ukiangalia tafsiri ya lugha, ukiangalia kwa wataalamu wa kawaida hawa wanataaluma bado hawajaweza kufikia tafsiri ya kawaida ambayo Biblia imeweza kutafsiri. Tunamfahamu Shakespeare huyo ambaye alikuwa ni famous sana kwenye uandishi nini, lakini yeye mpaka aliweza kutafsiri vitabu vyake au vitu alivyokuwa anaviandika kwa lugha 40 tu. Ndipo akakomea hapo. Lakini kuna huyu mwingine Pilgrim, yeye aliweza kutafsiri vitabu vyake kwa zaidi ya lugha 100. Na kwa kusema hivyo ina maana hiyo yani viliishia hapo. Wanataaluma hawakuweza kuendelea zaidi ya hapo. Lakini Biblia imeweza kutafsiri Biblia kwa zaidi ya lugha 2000. Hiyo ni Biblia. Imeweza kutafsiri hizo lugha za Biblia kwa zaidi ya lugha 2000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Nyie concentrateini kwangu, au wameshaingia na wenyewe watapata portion yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe distracted. Kwa hiyo tunaona Biblia imevunja rekodi kwa kuweza kutafsiri lugha zaidi ya 2000. Kwa hiyo imewapita hata hawa wanataaluma ambao wanajiita pengine wana PhD za kuandika, yani mwisho wa siku wameishia kwenye lugha zaidi ya 100. Hata 200 hazijafika. Lakini Biblia mpaka sasa imeshaweza kutafsiri lugha zaidi ya 2000. Kwa hiyo ni kithibitisho tosha kwamba yani huyu ni Mungu tu. Kiasi kwamba kuna Biblia nyingine hadi zimeandikwa kwa zile lugha za kinyumbani, mother tongue. Kuna wengine wanazo, ukienda kwa Wanyakyusa kule hatukosi zile Biblia. Daudi, si zipo hizo Biblia za Kinyakyusa? Hata kule Uru, si ndio? Kwa Wachaga, unaenda kule unakuta Biblia ya Kichaga imeandikwa kule shimboni sijui nini. Unasoma ya Kichaga. Kwanza kuta kwenye lugha yako ipo, lakini kwa sababu hujataka kufuatilia. Kwa hiyo Biblia imeweza kutafsiri, yani imeweza kutafuta kwamba itaka iingie kila engo, ndio maana imeweza hata imekuwa ni rahisi kucirculate katika ulimwengu wote kirahisi, kwa sababu imeweza kufikia kila lugha, hata kwa wale ambao bado tu hawajui Kiswahili, imeweza kuwafikia kwa lugha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine, Biblia ni neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imebadili au inabadili maisha. Inaleta mabadiliko kwenye maisha. Soma kile kitabu cha Wakorintho wa pili. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17.
Wakorintho wa pili 5:17. Tasoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Mtu anapokuwa katika neno anakuwa kiumbe kipya. Kwa inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inabadilisha maisha ya mtu. Hapa tunaona mifano kwenye Biblia, kina Sauli waliweza kubadilishwa kutoka watu waliokuwa wabaya wanalitesa kanisa la Mungu, waliweza kubadilishwa na kuwa watumishi wakubwa. Kina Petro kutoka kwenye kumkana Yesu mpaka kuja kuwa watumishi wakubwa ambao wakihubiri hapo hapo watu wanampokea Roho Mtakatifu, watu wanaokoka kwa wakati huo wanakuwa na ubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imeleta mabadiliko. Hata kwa wale wana mageuzi, kwa mfano kina Martin Luther. Biblia ndio iliyowabadilisha baada ya kusoma neno, kuweka msingi katika neno, ikawabadilisha mind zao na namna jinsi wanaweza kufikiri. Ndio maana hata wakaja kuanzisha makanisa kina Lutheran, kutokana na vitu ambavyo waliona kule walikokuwa wanaabudu, walikuwa wanaona vitu haviendi sawa na neno linavyosema. Kwa wenyewe akabidi ajitoe, aanzishe kile ili akafuate sawa na neno linavyosema, akaweze kuenenda kwa staili hiyo. Haleluya. Lakini pia iliweza kuwabadilisha wavumbuzi wa vitu. Kwa mfano yule Michael Faraday, nafikiri mnamfahamu, alikuwa mvumbuzi wa kwanza wa transformer.
Alikuwa ni bingwa wa mambo ya sayansi kwenye umeme na mambo ya kemia kemia huko. Lakini yeye tunasema kwamba ilionekana alikuwa ni mtu ambaye aliinvest muda wake katika neno. Wasema hata ilifika namna kwamba waliweza kukuta Biblia zake mbili ambazo alikuwa anaandika, yani vile alivyokuwa anaona anasemeshwa kutokana na neno alilokuwa analisoma, walikuwa wanakuta wakakuta jinsi alivyokuwa anaandika kule kwenye Biblia. Unajua kuna namna ukisoma Biblia kuna vitu unakipata afu unaona ngoja hiki pengine nipigie mstari au ngoja niandike kitu fulani. Kwa hiyo waliweza kukuta ushahidi wa hizo Biblia mbili kwenye chumba chake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye alikuwa chanzo, hata huo uvumbuzi wake anasema ulitokana na neno la Mungu. Liliweza kumpa yeye kuvumbua hicho kitu ambacho leo hii tunafaidika kupata hizo mambo ya umeme na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia uthibitisho wa mwisho ni wewe, maisha yako wewe binafsi. Yaani wewe ni shahidi tosha. Unaweza kuthibitisha kwamba Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Soma kile kitabu cha utasoma, naandika tu, naona muda wangu umeisha. Thesalonike wa kwanza 2:13. Kwa wewe ni uthibitisho tosha kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kwa jinsi ambavyo unaweza ukapata neno ukaliamini na likakubadilisha hali yako ya maisha uliyokuwa nayo hapo awali. Kwa hiyo unaweza kujilinganisha kule ulikokuwa zamani na saizi jinsi ulivyo. Kwa hiyo itakupa ule utofauti. Lakini pia kile watu ambacho wanakiona ndani yako. Watu wanapokuona wewe wanasema nini? Umekuwa kielelezo. Utasoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Hapo inasema tunatakiwa kuwa kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika imani. Kwa unapokuwa katika neno, neno linakupa wewe kuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba niishie hapa, tutaendelea Jumapili ijayo kwa kipande kilichobaki. Mungu awabariki.